Wakati huu uliotupa katika madhabahu hii, tunakurudishia sifa na heshima na utukufu. Ninauliza damu yako ya thamani inene mema kwa ajili yetu, ukilihudumia kanisa lako asubuhi ya leo kwa namna ile ambayo umekusudia. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi waseme amen, wakimpigia Yesu makofi mengi. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, pate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana amewaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nanyi mtaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka ya 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Angalia pia kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 na ule mstari wa 8. Mwanzo mlango wa 22 na ule mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Amen. Naomba tukae. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Washindi, haleluya. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema na nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupa kuweza kufika katika madhabahu hii siku ya leo ya tarehe ya 19 mwezi wa 3 mwaka 2023. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa usharika huu kiongozwa na mchungaji kiongozi, Mchungaji Oscar Mliuka. Mungu akubariki sana mchungaji, wa theolojia, wainjilisti wote katika madhabahu hii, parishiweka, watumishi wote katika usharika, baraza la wazee pamoja na washarika wote, kwa hii nafasi ambayo Mungu ametupa kutumika pamoja kwa muda wa wiki mbili. Nimeiona neema ya Mungu katikati yenu na nimeendelea kuona baraka za Mungu katikati yenu. Mungu awabariki sana. Tumpigie tena Yesu makofi kwa uaminifu wake. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu Mwinjilisti Ndeme. Karibu sana baba kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Mungu katika madhabahu hii. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya utumishi huu ambao Mungu ameuweka kwa zamu katika madhabahu hii. Tunaamini kabisa aliyepona kwa mkono wa Yehu, Elisha atamuua. Hamna litakalosalia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na kichwa kinachosema nafasi ya nguvu za Mungu katika kukuvusha vita kwenye njia yako duniani. Na tumetembea kwa wiki mbili tukiwa tunaangalia mambo ya msingi na ya muhimu.
Lakini katika ibada hii ya leo, andika kichwa kidogo kifuatacho kwa wale tunaoandika. Andika Thiolojia ya Mungu Mpaji. Thiolojia ya Mungu Mpaji. Thiolojia ya Mungu Mpaji. Yako mambo machache muhimu ambayo Mungu anakusudia kutukumbusha katika ibada hii, lakini atakayotujenga kwa safari hii tuliyo nayo kufika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Tunazungumza juu ya Thiolojia ya Mungu Mpaji. Thiolojia ya Mungu Mpaji. Na tunapozungumza juu ya jambo hili, tunazungumza jambo la kwanza juu ya utegemezi. Tunazungumza juu ya utegemezi. Kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango wa 17, ukisoma kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, utaona Biblia ikiwa inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Utaona akiwa anaendelea kuzungumza kitakachompata. Alafu anaendelea kusema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Hebu sema amtegemeaye Bwana. Tunachotaka tuone hapa, cha kwanza kabisa tunapozungumza Mungu Mpaji, tunazungumza juu ya utegemezi. Na moja ya kilichoandikwa kwenye Biblia, Mungu anataka tumtegemee yeye kwa 100%. Sasa hii ni tofauti na kumwamini, kwa sababu unaweza kumwamini Mungu lakini usimtegemee Mungu. Wangapi wanatuelewa kitu tunachosema? Mwambie jirani yako, unaweza kumwamini Mungu lakini usimtegemee. Baadaye tutaona unaweza ukasema na kuamini Bwana lakini haumtegemei. Na huwezi ukasema unamtegemea Mungu kama humwamini. Sasa tunachotaka tuone hapa, utegemezi kwa Mungu, anataka 100% umtegemee yeye peke yake. Hata kama vitakuwepo vitu alivyoweka kwenye maisha yako, usiviangalie hivyo, ila umtazame yeye. Umtegemee yeye kwa 100%. Na moja ya kitu chenye laana kwenye Biblia ni utegemezi kwa kitu kingine tofauti na Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana. Na utaona baraka zake zitakavyokuwa, na atakuwa heri, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, ambao hautaona shida kipindi cha uchache wa mvua. Maana yake, cha kwanza tunapozungumza juu ya Mungu Mpaji, tunazungumza juu ya utegemezi kwake kwa 100%. Lakini jambo la pili, Mungu anaweza kukutunza na kukulisha kwa namna usiyoizoea. Mungu anaweza kukutunza na kukulisha kwa namna usiyoizoea, na wakati njia zote za kawaida zimekwama. Mungu anaweza kukutunza, kukulisha kwa namna usiyoizoea, na wakati njia zote za kawaida zimekwama. Kumbuka tunazungumza Mungu Mpaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukulisha, anaweza kukutunza Kwa namna usiyoizoea au kwa namna ile ambayo hujawahi kuizoea, na wakati ambao njia zote za kawaida zimekwama, lakini bado utaendelea kutunzwa na kulishwa. Mwambie jirani yako, Mungu mpaji. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuliposoma kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli akiwaambia, mtaikumbuka njia ile yote ambayo Mungu niliwaongoza katika jangwa miaka 40, nikawatweza ili kukutweza. Nilishasema neno kutweza kwa Kiingereza to humble you, kukunyenyekesha, ili kukutweza. Na anasema kitu kingine, sio tu kukutweza, ni kujaribu kama utazishika amri zangu au la. Nataka uone ule mstari wa 3, nikakuacha uone njaa na kukulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako. Maana yake kwa njia isiyo ya kawaida, kwa njia usiyoizoea, wakati vyanzo vyako vyote vimekwama, nilikulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua. Kwa nini? Ili upate kujua ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Hebu sema Mungu mpaji. Kanisa, Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa walimi jangwani. Wana wa Israeli walikuwa hawana nguo nyingi jangwani, ila walivaa. Viatu vyao havikuisha, nguo zao hazikuchakaa. Jangwani hapakuwa na nyama, ila walipewa. Jangwani kulikuwa hakuna maji, ila walipewa. Kwa nini? Mungu mpaji. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa namna ambayo walivyokuwa Misri, kama Mungu angewapa wangesema ni kwa sababu wako Misri, ni kwa sababu Misri wanalima, ni kwa sababu kuna vitu, kuna vyakula vinapatikana Misri. Jangwani je? Jangwani palikuwa panawatambulisha kwamba Mungu ni mpaji. Mungu ni mpaji, yeye ndiye anayetoa. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza ukaziona njia zote za kawaida zimekwama, lakini Mungu mpaji huwa hakwami. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Tutaona vizuri hapa na tutaelewa. Jambo la tatu, tunapozungumza juu ya Mungu mpaji ni kufahamu ya kwamba pamoja na umuhimu wa kazi ulionayo au cheo ulichonacho au biashara ulionayo au vyanzo vyovyote vya kiuchumi au mkondo wowote wa kiuchumi ulionao, lakini ujue ya kwamba hauishi vizuri kwa sababu hivyo vipo, ila kwa sababu Mungu mpaji yupo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Pamoja na umuhimu wa kazi, pamoja na umuhimu wa cheo, pamoja na umuhimu wa biashara na mikondo mbalimbali ya kiuchumi ulionayo, kumwelewa Mungu kama mpaji ni kufahamu ya kwamba siishi vizuri, sina maisha mazuri kwa sababu ya hivi, ila kwa sababu ya Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Sasa twende taratibu. Umewahi kupita kipindi kwenye maisha yako alafu wewe mwenyewe hujui unaishije? Wangapi wamewahi kukutana na hiyo hali? Umewahi kupita kipindi kwenye maisha yako unashangaa unaishi, unakula, maisha yanaenda, lakini uelewi unaishije? Wangapi wamewahi kujikuta na hiyo? Uelewi. Hata mtu akija akakwambia elezea, Huna namna ya kuweza kumwelezea, ila unaishi, ila mnaenda na hautendi dhambi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Katika kitu kama mwana wa Mungu tunahitaji kukifahamu ni kumfahamu Mungu kama mpaji kwenye maisha yako. Usipomfahamu Mungu kama mpaji, kuna kitu utapoteza kwenye maisha yako. Mungu hataki utegemee chochote kingine isipokuwa yeye. Hajakwambia usiwe navyo, amekwambia usivitegemee. Mpaka akili amesema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake zitumie, lakini usizitegemee hizo akili zako, haziwezi kukufikisha mahali bila mimi. Mungu mpaji. Mungu mpaji anaweza kukutunza mazingira ambayo watu wote wamekukataa. Mungu mpaji anaweza kukushika mkono mazingira ambayo watu wote wameshakukatia tamaa. Mungu mpaji. Mungu mpaji, biashara inaweza kufa, kazi inaweza ikaondoka. Nataka nikwambie hata cheo kinaweza kikaondoka, lakini unaweza ukashangaa kama hivyo vyote vimeondoka, maisha yako bado hayajabadiliki. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu mpaji. Hata tuende taratibu hapa tuelewe. Mwambie jirani yako tena, Mungu mpaji. Hauishi vizuri, hausomeshi watoto wako, hauli vizuri, haujengi nyumba nzuri, au haujajenga nyumba nzuri, hauna biashara ulizonazo kwa sababu ya bidii yako, ila kwa sababu ya Mungu mpaji kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Hebu mpungie jirani yako, mwambie unaye Mungu mpaji. Wangapi wameanza kuelewa somo sasa? Pale mwanzoni alikuwa jepesi. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukielewa hiki kitu na kikajengeka ndani yako, kuna jambo litabadilika moyoni mwako, kwamba hii kazi ipo, ila sio hii inayonilisha, ila Mungu. Hii biashara ipo na nitafanya kwa bidii kwenye biashara, ila sitaitegemea. Umewahi kukutana na mtu anayetegemea mkondo wake wa kiuchumi? Ngoja siku akose biashara uone. Ukitaka kujua unategemea biashara kuliko Mungu, ikiyumba cheki moyo wako. Unajikuta Mungu umeniacha, Mungu umeniacha, kwa nini umeniacha? Yesu usiniache namna hii, leo sijauza kabisa. Mbona alikulisha hata kabla una hiyo biashara? Mwambie jirani yako Mungu mpaji. Kanisa, Bwana asifiwe. Haijalishi kwenye maisha yako una maono kiasi gani, makubwa kiasi gani, usiangalie ukubwa wa maono yako, angalia ukubwa wa Mungu wako. Mungu anapokupa wazo la kutekeleza, hakupi wazo kulingana na mfuko wako, hakupi wazo kulingana na akaunti yako ya benki. Mungu anaweza akakupa wazo lisilofanana na wewe kabisa, lakini unachotakiwa kukitazama, usijiangalie wewe kwenye lile wazo, mwangalie Mungu kwenye wazo alilokupa. Unahitaji kuwa na maono makubwa. Wakati mwingine mtu unapewa wazo na Mungu, unaanza kujiuliza, ili jambo litatekelezekaje? Ili jambo litawezekanaje? Ili jambo litatimiaje? Tumetumwa kwenye madhabahu kukuambia unaye Mungu mpaji na Bwana atapata katika jina la Yesu Kristo. Washindi sema Bwana atapata. Wakati mwingine unaweza ukatazama vyombo vilivyoko mbele yako. Ukiangalia mbele yako unaona vyombo vitupu kwenye maisha yako. Unaangalia vitu ambavyo vinakusubiri, vitu ambavyo vinakuangalia, majukumu ambayo yanakuangalia. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, kukwambia ya kwamba hata kama unaona vyombo vitupu ni vingi kiasi gani, Na ukilinganisha na mafuta ulio nayo, usijaribu kuyadharau yale mafuta. Mungu mpaji atakupa neema kwa mafuta hayo hayo, utajaza vile vyombo na vitabaki katika jina la Yesu Kristo. Washindi sema amen. Nisikilize wana wa Mungu, unapokuwa na mahitaji fulani kwenye maisha yako, hivyo ni vyombo vitupu. Ambaye jirani yako ni vyombo vitupu, havijajazwa kitu, ni vyombo vitupu. Lakini ukiangalia mkononi mwako ni kama yule mwanamke ana chupa ndogo sana ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda katake vyombo vitupu huko nje, usitake vichache. Mwaka 2023 usipunguze idadi ya vyombo vyako. Kuna mtu hajasikia. Mwaka 2023 usipunguze idadi ya vyombo vyako vitupu, kwa sababu ukipunguza vyombo umepunguza pia baraka zako. Kwani tunajuaje? Biblia inasema yule mwanamke alipoenda kukusanya vile vyombo, akachukua mafuta akaanza kumimina. Watoto wake wakamletea vyombo. Vyombo vilipojaa, anamwambia mtoto, niletee chombo kingine. Mtoto anamwambia vyombo vimeisha. Biblia inasema na mafuta yakakoma. Mafuta yalikoma saa ngapi? Vyombo vilipoisha. Ukitaka mafuta yasikome, vyombo visiishe. Ukipunguza uhitaji, umepunguza baraka. More demand, more supply. Kadri unavyokuwa na vyombo vingi vitupu, uwe na uhakika kwenye maisha yako Mungu mpaji atakupa. Kuna watu ambao wakitazama wanasema hapana, kwa sababu unafanya 1 2 3, nisianze hiki. Kama Mungu amekupa ruhusa ndani yako, fanya, kwa sababu sio wewe utafanya, ila Mungu mpaji ndiye atakayetenda katika jina la Yesu. Washindi sema amen. Mwambie jirani yako, Mungu mpaji. Kuna watu tunapozungumza hapa anasema kwa kweli, kwa majukumu niliyo nayo hatuanze hii nyumba, naacha. Nimetuma kukuambia na yenyewe iandike. Lakini mtumishi, hatuwezi tukaanza na hiki hapa, hatuwezi tukafanya hiki. Hapana, kiandike, weka chombo kingine kitupu. Yule mwanamke alikusanya vyombo mistari miwili tu. Nilipata shida sana moyoni. Yule mama aliambiwa tafuta vyombo vitupu huko nje, ameenda kukusanya mistari miwili. Alafu saa hiyo hiyo tunaona tena tayari yule mama ameanza kumimina yale mafuta kwenye vyombo. Unisikilize, tumepewa neema, yupo Mungu mpaji kwenye maisha yetu. Usipunguze idadi ya vyombo vitupu. Kama ni hizo kazi zitaenda tu kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini vitaenda tu kwa jina la Yesu? Washindi sema amen. Mwambie jirani yako vitaenda. Mwambie mwingine, mwambie vitaenda. Mwambie watatu vitaenda. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa. Haijalishi kuna makutano wangapi. Tumesoma kitabu cha Yohana hapa. Haijalishi kuna makutano wangapi. Mbele ya Yesu kulikuwa kuna watu 5,000 wanaume wenye njaa. Hivi mnanielewa sawa sawa? Mchungaji wa sharika wako ananielewa. Wanaume 5,000. Hivi unajua wanaume 5,000 wenye njaa ya siku tatu. Wapenda Bwana asifiwe. Wanaume wakisukuma 5,000 wenye njaa ya siku tatu. Nimewatadia Wasukuma ni wako zangu, tutaelewana tu baadaye. Kanisa, Bwana asifiwe. Wanaume wa Kichaga 5,000 wa Yesu irua. 5,000 wenye njaa. Alafu Petro anazungumza na Yesu, anamwambia Bwana, hao watu wakajinunulia chakula. Petro anaelewa wana njaa. Yesu anawaambia nyie wapeni chakula. Kipi? Sasa mnisikilize. Kuna mtoto alikuwa pale, alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Unisikilize. Filipo alishachungulia begi la yule mtoto. Unacheza na njani. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Yaani wakati Yesu anaendelea na mahubiri, jamaa anapiga chabo. Anasubiri mtoto alale, alali. Tutakiane amani. Mtoto kashikilia. Wewe niambie, ana mikate mitano na samaki wawili. Injili Yesu alivyohubiri akukumbuka hata yeye mwenyewe kula. Lakini kuna jamaa alikuwa anailia taimi, Filipo. Wapendwa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Yesu anawaambia ileteni hiyo mikate. Alafu sikia sentensi ngumu ya Yesu. Anawaambia waketisheni makutano. Petro akamgeukia Yesu akasema, kwa chakula kipi? Kwa hii mikate mitano na samaki wawili? Usituletee shida hapa. Yaani tuwaketishe kwa mfumo wa chakula na hiyo mikate. Sasa unisikilize, Mungu ni mpaji. Mungu mpaji alipoingia kazini, Yesu akainua mikono akabariki ile mikate na wale samaki. Watu 5,000 wanaume wenye njaa walikula na wakaacha. Usifanye mchezo na Mungu mpaji. Wako wapi washindi wanaotuelewa hapa? Yupo Mungu mpaji. Haijalishi mbele yako kuna makutano mangapi, weka imani yako kwa Mungu mpaji. Watakula, watashiba na wataacha. Wako wapi wanaomwamini Mungu mpaji hapa? Kanisa, haleluya. Jesus. Wangapi wanamkumbuka Nehemia? Nehemia anaenda kwa mfalme kuomba kibali cha kujenga ukuta. Hana mia mfukoni. Anaenda kuomba kibali cha kujenga ukuta, hana material, hana mafundi. Lakini alipoenda kuomba, anarudi, alijenga ukuta wa Yerusalemu mpaka ukaisha. Mungu mpaji. Tumetumwa kwenye madhabahu hii, nyumba zitajengwa. Bado hujasikia. Nasema hivi, nyumba zitajengwa, apartment zitajengwa, shopping malls zitajengwa, mahoteli yatajengwa. Wako wapi wanaopokea kwenye madhabahu hii? Tunasema zitajengwa. Haijalishi una majukumu mangapi, hakuna kitakachokwama. Haijalishi ni vingapi viko mbele yako. Tatizo wewe unajiangalia kiwango cha pesa kinachoingia kwenye maisha yako. Usiangalie hicho kiwango, angalia Mungu wako aliye hai alivyo mkuu kwenye maisha yako. Wote waliojenga haimaanishi walikuwa na hela kubwa. Wote waliofanya mambo makubwa haimaanishi walikuwa na vingi, ila kuna imani katika Mungu mpaji ambaye anaweza kuingilia kati. Huo ukuta utaanza na utamaliza katika jina la Yesu. Wako wapi washindi kwenye hii madhabahu? Gonga na jirani yako, mwambie unaye Mungu mpaji. Mnisikilize watu wa Ubungo mlioko hapa, usitembee ukijaribu kutekeleza maono yako kwa kujitazama ulivyo. Achana na kujitazama ulivyo, mtazame Mungu wako alivyo mkuu. Kama wanakuambia kwenye hizi familia hakuna watu waliwahi kufikia kiwango cha heshima, waambie mimi nitakuwa wa kwanza pamoja na watu wa nyumba yangu. Kama watakuambia ya kwamba huku kwetu hakuna watu wenye nyumba za staili hii, waambie mimi ndio nitakuwa wa kwanza kwenu. Nani anayesema yeye atakuwa wa kwanza kwao? Nisikilize wana wa Mungu. Moja ya kitu Mungu ameniwekea ndani yangu kusema ni kukuambia kwamba vitajengeka. Wangapi wanaamini vitajengeka? Nani anasema vitajengeka? Na asubuhi ya leo kuna upako wa ujenzi. Hey. Kuna watu bado hawajaelewa. Kuna upako. Wangapi wana mpango wa kujenga? Mchungaji, nikaribia wote humu ndani. Mwambie jirani yako huko upako wa ujenzi hapa. Sasa sikiliza. Nyumba ya urithi ni hema. Nyumba ya kupanga ni kivuli. Ulikojenga ndio nyumbani. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi, uko hemani au upo kivulini au upo nyumbani?
Ndio maana nimesema leo ni siku ambayo Mungu anaweka hasira ndani ya watu. Kama umepanga uko kivulini. Kwa nini? Kivuli kinategemea jua. Kwa hiyo ukipanga nyumba unategemea mood ya mwenye nyumba kaamkaje. Kivuli, jua linaelekea wapi? Mwangalie jirani yako. Na ndio maana Mungu amekuleta kwenye hii ibada. Lakini tumetumwa kwenye hii madhabahu, tunatangaza waziwazi, toka kivulini kwa jina la Yesu. Lazima watu watoke kivulini hapa, lazima watu watoke hemani, uende nyumbani kwako kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Washindi sema amen. Nasi tunakutangazia hata kama unaona fedha hazipo, tunaye Mungu mpaji. Ndio maana ya Mungu mpaji. Unaweza usiwe nacho cha kutosha, lakini mwambie Bwana, nina chupa ya mafuta hapa. E Bwana, nina cha kuanzia hapa. Ninaomba neema yako inisaidie. Kama Mungu alimsaidia Nehemia akajenga ukuta mpaka ukaisha, na wewe utaanza mpaka utamaliza. Pokea hiyo neema ya Bwana. Wako wapi washindi kwenye madhabahu hii? Tunakutangazia mpaka kule juu. Pokea hiyo neema ya Bwana mahali ulipo. Utaanza na utamaliza, hautakwama mahali. Hata kama una vyombo vingi vitupu, hayo makutano watakula na watashiba. Washindi wako wapi kwenye madhabahu? Mwambie jirani yako, Mungu mpaji. Nani ameelewa kitu? Kuna mtu ulikuwa hapa unawaza hivi namalizaje? Nisikilize, Mungu mpaji. Kijana uliyeko hapa unayesema nataka kuoa, lakini sasa hizo gharama, Mungu mpaji. Mungu mpaji. Wakati mwingine kuna watu wanaanza vitu wanajizima data. Yaani kuna saa unaanzisha kitu unazima kwanza data, maana ukiwasha on uanzi. Kwa sababu lazima utaanza kuwaza sasa hiki kitaendaje, kitakuwaje? Kuna wakati lazima Mungu mpaji awe mbele yako. Umwambie Mungu, ni wewe ninakuangalia. Mungu, nina biashara, nina kazi, nina hivi vitu, ninapata pesa kidogo kutoka huku na huku na huku, lakini sitegemei hivi. Ninaanza ufanye wewe. Tusimame. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mpaji, na ninaomba toba na msamaha nilipotegemea vitu vyangu, nilivyoviangalia vya kwangu. Nisamee e Bwana, nirehemu e Bwana. Nilitegemea kazi, biashara, watu. Nisamee e Bwana. Wewe ni Mungu wangu, utegemezi wangu na uweka kwako leo, katika jina la Yesu. Ule upako uliokuwa juu ya Nehemia uwe juu ya maisha yangu. Ile neema iliyokuwa juu ya Nehemia iwe juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu mpaji, e Mungu mpaji, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana katika neema yako, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, mwambie Mungu akusaidie. Omba upako na ile neema wakati tunaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasogea madhabahuni pako nikiwaleta watoto wako mikononi mwako Mfalme. Sante kwa jinsi ambavyo umewapa neema na maono kwenye eneo la ujenzi wa nyumba mbalimbali. Wengine ni nyumba zao za kuishi, wengine wanajenga nyumba za biashara za kupanga, wengine wanajenga mahoteli, wengine ni shopping malls. Baba, damu yako isipite ikinena mema. Wengine wanajenga magodown, e Bwana. Baba, ingilia kati peke yako na kuwatetea na kuwapigania. Ili eneo la ujenzi amekutana na vita kubwa sana kwenye maisha yake. Baba, mpiganie na kumwonekanikia kwa viwango katika jina la Yesu Kristo. Hayo maroho ya uharibifu Yanayopambana na ujenzi, maroho ya Sanbalati, wakina Tobia, kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yake, achia aende. Wewe Mungu wetu uliye hai, ambaye ni mpaji, Mungu mpaji, ukampe sawasawa na mapenzi yako hizo fedha, mafundi sahihi wamalize kwa wakati, wahamie, wapate faida. Umesema watajenga nyumba nao watakaa ndani yake. Neema yako imfunike na kumtetea katika jina la Yesu, na upako wako uwe juu yake, naye akaanze na akamalize. Yule anayeendelea akamalizie hiyo nyumba na akae ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, maana hautanyamaza wala hautampungukia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu. Basi naomba tusimame wengine wote. Karibu babangu.